Fanya makao,
Makao,
makao, makao,
makao,
makao
Njoni muone, sisi tunaishi tena leo. Huyu Yesu ameondoa aibu, Masia Yesu ameregesha heshima. Njoni muone jamani,
Njoni muone,
mimi ninaishi,
ninaishi. Masia Yesu ameondoa aibu, Masia Yesu ameregesha heshima.
Nasema
Kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Oh, wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Oh, wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Ni wewe tu, ni wewe tu, Wastahili heshima, utukufu na nguvu, ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Ni wewe tu, Sema wastahili heshima, utukufu na nguvu, Yesu, ni wewe tu Baba, Mungu wa miungu.
Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Hakuna kama wewe Bwana,
Mungu wa miungu, Mungu wa miungu.
Baba, hakuna kama wewe Bwana,
Mungu wa miungu, Mungu wa miungu.
Sema hakuna kama wewe Bwana,
Mungu wa miungu, Mungu wa miungu.
Baba, hakuna kama wewe.
Waongezee makofi mengi mazuri. Asante waimbaji. Mungu awabariki na awatende mema kwa kazi nzuri mnayoifanya katika nyumba hii. Malipo hata kama mtayakosa hapa duniani, kule mbinguni mtayapata. Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani kule kama mnanisikia. Amen. Kwa majina yangu najulikana kama Mary Mururu. Nimeokoka zaidi ya yote, Kristo ni mwaminifu. Kwa maana unaweza.
Ndio Bwana.
Mtumishi wako Bwana mara nyingine na muinua mikononi mwako.
Yes, Lord.
Muombea neema ya kipekee Bwana wa majeshi ni kwa ajili ya kunena nasi mchana wa leo, kamtumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Ndio Yesu.
Ninajua Bwana huwa unamtumia. Na mchana wa leo unaenda kumtumia kwa njia ya ajabu. Kupitia mtumishi wako Bwana, wagonjwa wakapate uponyaji.
Wapone.
Kupitia mtumishi wako Bwana, wenye mahitaji ukakutane na maisha yao.
Ndio.
Kupitia mtumishi wako Bwana, wengi wameingia katika nyumba hii wakiwa na maswali Bwana, ukajibu maswali yao.
Ndio Bwana. Oh yes.
Inuliwa na utukuke, kwa maana wewe ni Mungu.
Ndio.
Na kama kuna maroho zote zinaweza kujiinua kinyume na neno la mchana wa leo zikapate kushindwa na kutoweka.
Oh yes.
Kama kuna nguvu zote zile zinaweza kuinuliwa kutoka angani, mizimuni na nchi kavu, tunazifunga katika jina la Yesu. Na tunaalika Roho Mtakatifu wa Mungu akashuke doria. Tunaalika malaika wa Bwana akashuke doria mahali hapa, ukapate kuinuliwa Bwana na kutukuzwa. Hata watazamaji wetu Bwana mchana wa leo wanapoenda kututazama Bwana kupitia runinga, nenda Bwana pia ukawabariki, ukawatetee na ukawapiganie, ukakutane na maisha yao, kwa maana wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine. Inuliwa na upewe sifa, kwa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mengi mazuri. Wale tumeketi tusimame kwa miguu yetu.
Weka mikono yako kwa pamoja tunapokaribisha mtumishi wa Mungu. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bless you, God bless you, God do you good. Tuwakaribishe tena kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. Amen, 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 amen.
Amen, amen.
Mungu wa amani awabariki na atendee yaliyo mema.
Amen.
Mtazamaji wetu unayetutazama asubuhi ya leo, Mungu wa amani akubariki na akutendee yaliyo mema. Ungana pamoja nasi tunapoingia katika neno la Mungu asubuhi ya leo. Ninaamini itakuwa ni siku ya baraka kwa maisha yako, ambayo Mungu anaenda kuhudumia maisha yako na anaenda kusema na wewe kwa jina la Yesu Kristo. We are taking our reading kitabu cha Kutoka mlango wa 4. Whatever you have is ordinary and it can remain ordinary through your lifetime. Kile Mungu amekupatia ni cha kawaida na inaweza kubakia ya kawaida maisha yako yote. Lakini ipo njia ya kugeuza vitu vya kawaida vinakuwa vitu vya kimiujiza. Haleluya. Ijapokuwa tumeumbwa watu wa kawaida, tumezaliwa watu wa kawaida, Mungu atarajii tuishi kama watu wa kawaida milele. Tupo na uwezo wa kubadilisha maisha ya kawaida yawe ya kimiujiza. Bwana Yesu apewe sifa. And I will be telling us this morning how to turn ordinary things into miraculous. Bwana asifiwe sana. Yaani kazi hiyo yako ya kawaida iwe ya kimiujiza. Hali ya kimiujiza ni kuhama, kuondoka hali ya kawaida ya maisha na kuingia hali nyingine ina uwepo usio wa kawaida ama nguvu za kipekee. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Biblia imeongea habari ya miujiza, na Mungu wetu ni Mungu hutenda miujiza. Lakini ili maisha haya yetu ya kawaida yabadilike kuwa ya kimiujiza, lazima tumjue mtenda miujiza ambaye anaitwa Yesu. Mungu huita watu wa kawaida, akawaita katika huduma, akawaita katika biashara, akawaita kule hospitali kufundisha. Wamepewa maeneo tofauti wakatumikie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unajua wakati unafundisha watoto kule shuleni, wewe unatumikia Mungu. Sijui kama unajua wakati unalinda mipaka ya taifa lako ukiwa askari, unashika doria, unatumikia Mungu. Sijui kama unajua daktari anatumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. We serve God in different levels. Hata yule anauza mboga anatumika. Kuna eneo Mungu amemuita na amemuweka. Yule anatibu watu, anayefanya lolote anafanya, mwenye anajenga nyumba ambazo watu wanakaa, he is serving God in that level. Remember, serving humanity is serving God. Hebu angalia, mwalimu anapelekewa mtoto mwenye ajielewi, hajui A, hajui B, hajui C. Mwisho anakaa na yeye, anamfundisha, anamuelimisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyo mtu anatumikia Mungu. Kama hukupitia kwa mwalimu leo, Bwana asifiwe sana, haungejua kusoma Biblia. Situpigie walimu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Nimeona kaklipu fulani kametrend.
Katika mitandao. Alafu wanaonea mwalimu mmoja wa maths. Anamwambia my mathematics teacher, ulisema sijui nini. Eh? Hapa ni wapi? Wachana na hiyo. Hata hiyo kujua hapo ulipo ni wapi ni kazi ya nani? Ya mwalimu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndiyo professional ya nguvu, imetengeneza kila mtu. Hakuna daktari ya kupitia kwa mwalimu. Haleluya. Askari awe ni nani mwingine, wote raisi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanajeshi, wakulima, wanabiashara, hata wezi pia wanaoiba wengine wamepitia hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huyo ndio mtu wa maana katika dunia, anatengeneza watu wote. Hata sisi ni product ya nani? Ya mwalimu. Kwa hivyo huyu ni mtu anatumikia Mungu kwa kiwango kikubwa. Unampelekea mtoto akiwa hana nini? Adabu. Anatukana, mwalimu anamnyorosha, anamuweka vile anafanya nini? Anafaa kukaa. Tena naomba uwapigie walimu makofi mazuri. They are doing a great job. Na wacha nikwambie, wakati utafanikiwa usianze kuwadharau vile ninaona mnafanya siku hizi. Bwana asifiwe. Naongea na wewe unayenitazama katika runinga yako. Bwana asifiwe sana. God used them to raise you to where you are today. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Naongea habari ya kubadilisha vitu vya kawaida kuwa vya kimiujiza. Bwana Yesu apewe sifa. How do we turn ordinary things into miraculous? One of the ways of turning ordinary things unto miraculous is by bringing them into the presence of the Lord. We turn ordinary things into miraculous by dropping them into the presence of the Lord. Kwa kuviachilia uweponi mwa Mungu. Hallelujah. Mara nyingi ukizuia maisha yako, ukizuia vitu vyako, vinabaki kuwa vya kawaida. Lakini wakati unaviangusha, unaviachilia uweponi mwa Mungu, vinapewa uwezo wa kimiujiza. Hallelujah. Vinapewa uwezo wa kimiujiza. Msomaji wangu, kitabu kile cha Exodus, the book of Exodus, Exodus chapter number 4 verse number 1. Na wale ambao amheshimu wanadamu, elewa Mungu afanye mambo bila kutumia wanadamu. Mahali ambapo tunasoma, hata hiyo baraka unajivunia, hiyo elimu uko nayo, Mungu angetaka uwe nayo, lakini akaazimu kutumia mtu. God uses people. Ambia jirani yako heshimu watu. Mwambie heshimu watu. Kitabu kile cha Kutoka mlango wa 4 tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema, Bwana hakukutokea.
Aha. Aha.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako?
Aha.
Akasema, ni fimbo. Akamwambia, itupe chini.
Aha.
Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka.
Aha.
Musa akakimbia kutoka mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia.
Aha.
Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
Bwana Yesu apewe sifa. Ordinary things into miraculous. Nimetangulia kusema ulicho nacho ni cha kawaida, na vitu vya kawaida wakati mwingine havidhaminiwi. Haleluya. Wakati mwingi watu hawataona udhamana uliofichwa katika vitu ambavyo vinaonekana vya kawaida.
Mahali ambapo tumesoma, mtu huyu anaitwa Musa amekimbia Misri baada ya kuua Misri moja, na akakimbia akaenda kujificha jangwani. Alipokuwa kule jangwani, akawa anachunga kondoo cha Jethro mke wake. Katika hali ya kuchunga zile kondoo, Mungu akawa anataka amtumie. Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli, akaona na mateso yao. Na Biblia inasemaje? Aliposikia kilio chao na akaona mateso yao, kuna kitu Mungu alifanya. Akatuma Musa. Haleluya. Elewa hapa ni Mungu amefanya nini? Amesikia kilio chao, akaona mateso yao, amesikia na akafanya nini? Akaona. Ambia jirani yako, Mungu husikia na uona. Lakini Mungu anaposikia na aone, pamoja na uwezo wake wote, akuja yeye Mungu mwenyewe awaokoe. Haleluya. Ameona vile wanalia, amesikia wanalia, na ameona vile wanateseka, lakini hakushuka mbinguni direct haje hawatete. Maandiko inasema akachagua mtu anaitwa Musa, akamwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu Misri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Vile ambavyo wanatumikizwa, vile ambavyo wanaumizwa na maadui zao, nami nimekuja ili nifanye nini? Niwaokoe. Nimekuja ili niwatetee. Angalia vile Mungu hufanya kazi. Ameona wanateseka, lakini anatumia mwanadamu. Hii ndiyo sababu lazima ujifundishe kudhamini watu. Ambia jirani yako, thamini watu. Haleluya. Wengine wanasema Mungu ndiye tu Mungu naamini na ndiye tu peke yake na heshimu. Jifundishe kuheshimu watu. Apewe sifa. Akashuka kamwambia Musa, sasa nakutuma uende ukafanye nini? Ukawaokoe, ukawaondoe katika nchi ya utumwa. Chini. Biblia inasema ile fimbo katika mikono yake ikageuka ikawa nyoka. Haleluya. Uliza jirani yako, unajua umebeba nini? Muulize, unajua mkono wako umebeba nini? Yaani kilicho katika mikono yako unapokiachilia uweponi mwa Mungu, when you surrender the works of your hands unto the Lord, inabadilishwa inakuwa ya kimiujiza, haitakuwa ya kawaida. Shida wakati mwingi hatupendi kujiachilia mbele za Mungu. Fimbo ya kawaida. Musa yeye anaona amebeba fimbo. Mungu akiangalia anaona ni nyoka amebeba mikononi. Bwana Yesu apewe sifa. Anaona ni fimbo ambayo haina kazi, lakini Mungu akiangalia anaona chombo cha kutetea na kukomboa wana wa Israeli kuondoka kwa utumwa. Je, unajua hiyo kazi yako ambayo unaona kama haina maana, unapoisogeza mbele za Mungu, Mungu anaweza akaitumia kukomboa hata na familia yako. Anaweza akaitumia kuondoa jamii kwa utumwa. Anaweza akaitumia kuondoa watu wa kwenu kwa vifungo. Musa alitumia fimbo tu ya kawaida. Ni nini ambacho unafanya? Ni kitu gani kiko kwa mikono yako? Mungu anaweza akakibadilisha Kikawa sio cha kawaida tena, kikawa ni kitu cha miujiza. Na mimi nakuombea Mungu mchana wa leo ya kwamba hiyo mikono yako ikabadilishwe, isiwe mikono ya kawaida, ikawe ni ya kimiujiza. Chochote ambacho utaguza kitafanikiwa, chochote ambacho utaguza kitafaulu, chochote ambacho utaguza kitasonga mbele. Patia Bwana sadaka ya makofi. Tunakosa kuachilia. Yaani unadharau hiyo kazi unafanya, unadharau hiyo biashara. You don't want to drop it into the presence of God. Naongea na wewe unayenitazama, pengine kazi unayofanya umeiweka mbali na Mungu, hujawahi ihudhurisha uweponi mwa Mungu, akaibadilisha, akaipatia uwezo ambao sio wa kawaida. Whatever we have is ordinary, but when we drop it before the presence of God, anaibadilisha, inakuwa na uwezo mkubwa. Angalia Musa anatupa fimbo yake chini. Maandiko inasema namna gani? Fimbo ile ikageuka ikawa nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Umebeba nini katika mkono wako? Bwana Yesu apewe sifa. At times surrender the work of your hands. Maisha yako yatajengwa na kile umezuia katika mikono yako. Wakati mwingine tunajizuia kwa matoleo, hatuangushi kazi zetu uweponi mwa Bwana, na ndiyo tunaishi kung'ang'ana. Je, unajua hata watoto wako, at times you need to surrender them before the presence of the Lord. Ndoa yako unahitajika wakati mwingine, surrender it before the Lord. Mwambie hawa watoto, Bwana, nakuletea mbele zako, wabebe katika maombi, wapeleke uweponi mwa Mungu. Umwambie Bwana, nimewaleta mbele zako. Kama vile Musa aliangusha fimbo, ndivyo nami watoto wangu nawaleta mbele zako. Bwana, nibadilishie hawa watoto, wamekuwa vichwa ngumu. Bwana, nibadilishie huyu mzee, amekuwa mlevi. Bwana, nibadilishie huyu mama, amekuwa kichwa ngumu. Umewahi waleta uweponi mwa Bwana? Manake unapowaleta na waangushe, kuangusha mbele za Bwana maana yake you surrender them. You surrender before the Lord. Unamwambia Bwana, chukua usukani. Na ujue kulingana na content katika hili andiko ni kwamba whatever we surrender before the Lord, Mungu huwa haichukui. Lakini wakati mwingi huwa tunaona kana kwamba Mungu anafanya nini? Anaichukua. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona kama Mungu anataka kuichukua. Lakini naomba uelewe, anamwambia Musa, chukua fimbo yako. Una nini katika mkono? Anataka amtumie. Unajua kuna watu kati yetu Mungu anataka atutumie kuondoa aibu kwa familia. Anauliza ni nini uko nacho? Ni power gani kiko kwa mikono yako? Ni uwezo gani uko kwa mikono yako? Anamwambia iangushe. Musa anaibwaga chini. Anafikiria kuwa nyoka iondoke kwa mikono yake milele. Kumbe Mungu anafanya hivi. Anapoibadilisha. Bwana asifiwe sana. Anapoibadilisha, anamwambia umeiangusha uweponi mwangu, na after kuwa umeiangusha sitaichukua. Kwa hivyo wakati we surrender our families unto the Lord, wakati we surrender our businesses unto the Lord, our incomes, our jobs, our professionals unto the Lord, when we surrender them, anazibadilisha, anazipatia nguvu. Nikasema wakati mmoja, unaweza ishi kuhudhuria uweponi mwa Mungu na vitu vyako havijawahi kufika.
Kwa sababu gani? Unaendanga peke yako. Your kind of giving, your kind of service inakuwa unakujanga kwa ibada, kazi zako zilibaki, biashara zako zilibaki. You need to come into the presence of God with what you have. Hallelujah. Ewe Mungu, uhai wangu ewe Mungu,
Ewe Mungu umetukuka.
ewe Mungu, uzima wangu ewe Mungu, katika jina la Yesu.
Ewe Mungu umetukuka.
Pengine umechoka na ndoa yako, unasema ni kawaida tu mateso, kawaida vita, kawaida vurugu, kawaida kukosa uaminifu. Iangushe katika uwepo wa Mungu. Pengine umechoka na watoto, pengine umechoka na mke ama mume wako, pengine umechoka na biashara na kazi unayoifanya. Drop it into the presence of God. Ataigeuza kuwa ya kimiujiza. Nataka tukaombe mahali ulipo, lakini muujiza wa kwanza ni kumpatia Yesu maisha yako. Pengine unayenitazama haujaokoka, nataka tu ukampe Yesu maisha yako. Kwa hivyo naomba ukarudie maombi haya nyuma yangu, ukiwa umefunga macho, mkono wako mwingine umeweka kwa kifua na mwingine umemuinulia Mungu. Huwa tunainua mikono yetu mbele za Mungu, ishara ya kusarenda na kumwonyesha Mungu, nimeshindwa, bila wewe siwezi. Ikiwa umefanya hivyo, naomba urudie maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Simtaki shetani na kazi zake. Bwana Yesu, ponya roho yangu, ponya mwili wangu, ponya mawazo yangu. Shetani, nimekukataa. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Basi unayehitaji uponyaji, uliye mgonjwa, wekelea mkono wako mahali panauma. Unayehitaji la kazi, hitaji lingine kando na ugonjwa, wekelea mikono yote kwa kifua. Mungu atakuguza mahali ulipo. Uwepo wa Mungu utashuka kwa hii nyumba yako, na Mungu atahudumia maisha yako. Hatima yake utashuhudia ukisema, Mungu ameniponya. Inua mikono yako juu tunapoomba. Wale tulio kanisani, tuungane na wapendwa wa katika television tunapoomba kwa ajili ya miujiza. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya huyo mtazamaji wangu, ninamkabidhi mbele zako. Kwa kupigwa kwako Kristo tumeponywa. Maisha yake yamekuwa kawaida ya magonjwa, lakini leo tunayaangusha uweponi mwako ili magonjwa yakaondoke na afya na uzima ikaingia ndani yake. Nyumba hii imekuwa ya mikosi na visirani, tunaiangusha uweponi mwako, mikosi na visirani viondoke, amani na upenyo vikapatikane kwa jina la Yesu. Nakemea roho za magonjwa, nakemea roho za uchawi, roho za vita katika ndoa, katika jina la Yesu. Linatangaza maisha yasiyo ya kawaida kuanzia siku ya leo. Anayetazama kipindi hiki, maisha yake yanabadilika, yatakuwa ya kimiujiza. Kazi yake iwe ya miujiza, haitarudi chini. Biashara yake itainuka, ndoa yake itakuwa na amani, watoto wake watamtii, kazi zitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua Bwana, tunakuadhimisha, tunakutukuza. Nakemea kila magonjwa toka ndani ya mwili wa huyu mpendwa, chilia kifua chake. Every internal organ receive healing power in the name of Jesus Christ. I rebuke every manner of sickness and I set you free in Jesus' mighty name. We do pray and believe. Patia Bwana makofi na vigelegele vizuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mungu akubariki mtazamaji wangu. Unauliza kanisa lenu mko wapi? Tunapatikana maeneo ya Likoni, Mombasa. Wale mnakuja kutembea Mombasa, ukiingia feri, ukivuka ng'ambo ya Likoni ama South Coast, kuna eneo linaitwa Mtongwe. We are situated kwa barabara ya zamani ya Mtongwe ama barabara ya kona ya zamani. Ukiingia hiyo barabara, ukifika Polytechnic ambayo kwa sasa inaitwa Mombasa Polytechnic, zamani ilijulikana kama Mtongwe Polytechnic. Opposite kuna kanisa la Great Harvest, tuko mahali pale ndipo tunamtumikia Mungu. Karibu. Ibada zetu ni kama ifuatavyo. Ibada ya kwanza inaanza saa 2:30, inaisha saa 4:30, na ibada ya main ambayo tuko hapa na wewe inaanzanga saa 4:30 mpaka mida ya saa 7, saa 7:30, na inakuwa ya baraka. Kwa hivyo karibu sana na Mungu akutende mema. Pia kipindi hiki kitakujia kila siku ya Alhamisi jioni saa kama hii, channel hii ya television, na Mungu wa amani atakubariki. Pia kama kipindi hiki kimekuwa baraka kwako, kuna namba yetu ya simu ama namba yangu ya simu inapita pale. Unaweza ukawa baraka pia kwa kipindi, pia ukabadilisha hizo kazi zako za kawaida, mapato ya kawaida, kwa kuachilia katika uwepo wa Mungu kupitia kwa sadaka zako na support zako.